Haya. Cheza Pesa tumeendelea kuboresha maisha ya Watanzania kwa kuwapatia pesa mamilioni, lakini kwa mwezi March tulikuwa na kampeni ambayo tuliipa jina ya Nizamu Yako, ambapo tuliahidi kutoa magari mapya kabisa aina ya IST kwa washindi, na leo tuko na washindi wetu wawili wa magari hayo mapya kabisa. Mmoja kutoka hapa Dar es Salaam Mbezi Beach anaitwa Vilan, na mwingine kutoka Makete anaitwa Ezekia. Kwa shilingi 500 yao tu wamejishindia magari haya, na wewe pia unaweza kuboresha maisha yako kwa shilingi 500 tu. Unatuma kwenda kampuni namba 551551, alafu kwenye kumbukumbu namba unaweka namba zako 5 za ushindi, na ndani ya dakika 2 basi unaweza ukajishindia hadi milioni 30, na waweza pia kubadilisha maisha yako kama walivyobadilisha Ezekia pamoja na Vilan. Na leo hapa niko nao, wao wenyewe watatueleza ni jinsi gani wanafurahia ushindi huo. Ushindi mnono kabisa, yani unapita mtaani unajimwaya mwaya kwa shilingi 500 tu, si mchezo. Unaweza pia ukatufuatilia kwenye peji zetu Cheza Pesa TZ ili upate habari zaidi. Kwa hiyo Vilan, karibu.
Asante.
Huyu ni mshindi wetu wa kwanza kabisa, wa kwanza kabisa ambaye alijinyakulia gari yake hii hapa mpya kabisa. Kwa hiyo yeye mwenyewe atatueleza ni jinsi gani amefurahia ushindi huu.
Kwa kweli nimefurahia sana na wataarifa wa Tanzania, chezeni Cheza Pesa. Cheza Pesa ni nzuri sana. 500 tu unachukua ushindi.
Wacha, siku ambayo umeambiwa umeshinda gari ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana sana sana. Nilifurahi kwanza, sikuamini. Nikapiga simu mara mbili mbili. Nikaambiwa kuwa nimeshinda gari. Sikuamini mpaka nilipoona matangazo kwenye TBC. Ndio nikaamini kuwa mimi ni mshindi wa gari.
Ulikuwa wapi wakati unapokea taarifa hizo?
Nilikuwa nyumbani nimekaa tu. Ukanipigia simu ukaniambia umeshinda gari. Kwa hiyo sikuamini, nikakupigia mara mbili mbili. Nawaambia washiriki wacheze Cheza Pesa. Cheza Pesa inalipa. 500 tu unachukua ushindi. Iza pesa, iza gari. Na wanakupa kweli, sio utani.
Ndugu yangu, karibu sana kwanza Dar es Salaam.
Naam. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Unajisikiaje kuwa mshindi wa gari kutoka Cheza Pesa?
Yaani cha kwanza siamini, mpaka nilipofika hapa ndio naamini kwamba kweli Cheza Pesa wana ahadi za ukweli, kwa sababu kuna michezo ya aina nyingi huwa wanatudanganya, na asilimia kubwa kwamba mimi ninatoka kijijini mpaka kuja kufika Dar es Salaam leo, naamini Cheza Pesa ni watu wa ukweli. Kwa hiyo ninachowashauri wenzangu, chezeni Cheza Pesa, ni watu wa uhakika.
Kwa hiyo yani hata ulivyokuwa njiani unakuja ulikuwa bado uamini?
Nilikuwa bado siamini, nasema mpaka nikashuhudie, lakini baada ya kuendelea kunipigia pigia simu na nini, nikasema ngoja nikashuhudie, sio mbaya. Lakini sasa ninavyofika mahala hapa ninaonyeshwa gari kama hii, siamini. Lakini namshukuru sana Mungu na pamoja na nyinyi mnaofika mahala mnatutafutia michezo ambayo inatusaidia sisi wakulima.
Unajishuhudia?
Mimi kimsingi ni mkulima wa viazi kule Makete.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo gari yako itakusaidia nini katika biashara yako?
Hii gari yangu kwa kweli itakuwa inanisaidia baada ya kufuatilia fuatilia shughuli za shambani, kwa sababu ni ya kwangu binafsi. Sasa siwezi kufika mahala kwamba niipeleke labda kunisaidia kwa maana ya usombaji wa mbolea. Ile siku nimeulizwa nikaambia nitakuwa nabebea mbolea, lakini nilivyoiona sina haja ya kubebea mbolea.
Umegairi?
Nimegairi kabisa.
Una familia?
Ndio, nina familia. Mimi nina watoto 4.
Na mke?
Ndio.
Una mpango wa kuongeza mke mwingine kwa sababu ya gari?
Amna, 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 haiwezekani, haiwezekani.
Sikia. Unawaambiaje Watanzania wengine kuhusiana na Cheza Pesa?
Asante, ninachowashauri kwamba jamani, endeleeni kucheza Cheza Pesa kwa sababu wana ahadi za ukweli. Mimi mwenyewe nimecheza kwa shilingi 500 tu, na huu mchezo yani ni mara yangu ya 5 toka nacheza. Ile awamu ya 5 ndio hiyo napata gari. Kwa hiyo nawahakikishieni kabisa kwamba chezeni Cheza Pesa, ina uhakika. Asante.
Asante sana. Haya. Wewe umecheza mara 5 tu, yani 500 500 zile mara 5 tu ukapata.
Mara nikapata gari.
Kwa ni furaha kwetu kumwona Vilan, mwanamke ambaye kwa mwaka huu pia ameweza kushinda gari yake Cheza Pesa. Tutafahamu kuhusiana na namna ambavyo yeye alishiriki na mpaka kuweza kushinda gari yake hii mpya. Yeye ni mfanyabiashara tu ambaye amekuwa akizunguka kwa ajili ya biashara zake. Tutafahamu mengi. Mambo mama, uko poa?
Poa, niko poa.
Vilan ya?
Ndio.
Mkazi wa wapi?
Wambezi Beach Africana.
Okay. Ilikuwaje mpaka tunaona sasa hivi uko kwenye gari yako mpya na umeshinda Cheza Pesa zawadi ya gari?
Siku hiyo nilikuwa nimekaa nyumbani, akaja rafiki yangu akaniambia ameshinda milioni 1 kwenye Cheza Pesa. Nikamuomba naomba unifundishe kucheza, akanifundisha kucheza. Ndipo nikaanza kucheza Cheza Pesa mwezi wa pili mwishoni.
Okay.
Namshukuru Mungu nilivyoanza kucheza, siku ya siku nikapigiwa simu nikaambiwa umeshinda gari. Sikuamini kwa kweli.
Yani kabisa sikuamini. Nikabidi nimpigie tena simu kwa mara ya pili. Akaniambia umeshinda. Nikamwambia ukitaka kujua nimeshinda niangalie kwenye chaneli gani. Akaniambia angalia TBC. Kweli nilikuwa nyumbani nikafungua TBC nikaangalia nikasikia nahojiwa. Kweli nilifurahi sana, nikaamini kweli nimepokea ushindi.
Na lilikuwa ni dau la shilingi ngapi ulicheza mara hizo nne?
Nilicheza mara nne kama shilingi 2500 tu, lakini kadri ninavyocheza unarudishiwa 500, ukirudishiwa ile 500 unazidi kucheza hivyo hivyo. Na washauri wa Tanzania chezeni, sio uongo, ni ukweli. Oneni mimi naandinga gari mpya kabisa, kitu new.
Gari mpya kabisa. Na litakuwa linatumika kwenye nini hili?
Yaani kwenye mizunguko yangu, biashara zangu hivyo yani.
Okay. Sawa. Washauri pia kina mama wengine na watu wengine ambao pia wanaiangalia Cheza Pesa kama sio fursa.
Yaani nawashauri kuwa wacheze, ni kitu cha ukweli, sio uongo, sio utapeli, ni ukweli. Wala sio watu wanasema ati ni kujuana, hamna kujuana hapa. Ni kitu cha ukweli kabisa. Unacheza kwenye simu yako pesa na unashinda pesa.
Okay.
500 yako tu ndio ushindi wako.
Sawa. Familia vipi au familia huna?
Nina familia, nina watoto.
Okay.
Nadhani wamefurahi sana, nina ndugu, nina dada, nina kaka, wote wamefurahi sana.
Sawa sawa.
Yaani nadhani wamenifurahia hili.
Okay.
Yaani ni bahati nzuri sana.
Unaonekana una furaha sana na ushindi huu.
Yaani nina furaha sana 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 sana.
Sawa, nashukuru sana kwa time yako pia.
Nashukuru nawe pia, asante.